Wamwamini Mungu, maana mimi nimeifahamu madhabahu ya Omega kupitia Haleluya TV mwezi wa 9 kwenye mkesha wa kukata rufaa. Ule mkesha adui aliingilia ingilia kati ukanipita. Mwezi wa 10 nikaona mkesha mwingine tena. Nilikesha na Mungu alinifanyia vitu vikubwa sana. Nilitoa ushuhuda kwenye TV, nilirusha clip ikarusha kwenye TV. Kwa hiyo kama mimi nilikuwa kule na Mungu amekuwa akinitendea mambo mengi, ninakaa Jumapili nasikiliza ibada, siendi mahali. Niliacha kabisa kokote na kosali, nikasema nitadili na hapa mpaka nimuone Mungu akifanya, yani mpaka mwisho. Kwa hiyo Jumapili asubuhi naacha kazi zote, kama ni kuoga ni asubuhi, shughuli zote asubuhi. Ibada ikianza hapa sisi tunakaa na watu wote wanatakiwa watulie, ibada imeanza mpaka inaisha. Mungu alinisaidia kwenye mkesha ukata rufaa, nyumba yangu ikatulia, na Jumapili zote ambazo kila nikimwomba Mungu, Mungu amekuwa akifanya, hajawahi kuniacha. Kwa hiyo wote wanaoangalia Haleluya TV popote walipo, swala ni kuamini tu.
Amen.
Ukiamini Mungu anajitokeza kwenye maisha yako.
Amen.
Hii ni Haleluya TV. Hii ni Haleluya TV. Tunapatikana kwenye Azam TV Other Channel. YouTube andika Haleluya ya Kiswahili kisha malizia na TV. Instagram, TikTok,
Kusoma.
To read.
Kuna watu walikuwa na akili wanakuwa wa kwanza darasani, lakini hawakufika chuo kikuu.
There are people so bright as first class in the class, but never.
Facebook na X kote kwa jina moja la Prophet Rolinga.
Watu sahihi wa mwilini wanavutwa na nguvu sahihi ya rohoni.
The right people in the flesh are drawn by the right power.
Sikiliza pia Haleluya FM kupitia Radio Box. Utabarikiwa.
Kuna nguvu ndani ambayo inathibitisha
There is power within that